Timu ya wananchi Yanga Sports Club ambao kwa hivi sasa wanaongoza ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na nafasi ya kwanza kwenye msimamo bwana pale, wanaendelea kudhihirisha ni kwa namna gani wao ni wakubwa mara baada tu ya timu yao kutarajiwa kufikisha miaka 90. Na katika kuadhimisha hayo bwana, wameendelea na harakati mbalimbali ikiwemo kutembelea sehemu mbalimbali wakiwa wanaadhimisha miaka 90 tangu kuzaliwa kwa Young African Sports Club. Tunafahamu ni miongoni mwa timu kongwe kwelikweli na ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hususan kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha ushindani mkubwa tangu ilipoanzishwa, ikiwa inaendelea kukusanya idadi kubwa ya makombe kadri ya siku zinavyokwenda, huku uwekezaji wake pia ukionekana kulipa kwa sababu tumeshuhudia wachezaji wa kutoka mataifa mbalimbali wakijumuika katika kikosi cha wananchi kwa maana ya Yanga Sports Club ambao wameendelea pia kuipaisha ligi kuu soka Tanzania bara na kupanda viwango kutokana na kazi nzuri inayofanywa kwa Yanga, lakini pia timu nyingine, lakini pia na mamlaka husika zinazosimamia mpira wa miguu, hata pia watu ambao wanadhamini ligi ikiwemo benki ya NBC pamoja na Azam TV, pasipo kuwasahau TBC wenye haki ya matangazo. Sasa hii ni moja ya sehemu ambapo Yanga wanaendelea kujidhihirishia ukubwa wao wakiwa wanatanua pia mbawa zao kuendelea kujulikana maeneo mbalimbali. Tunafahamu pia Yanga kwa hivi sasa wanaendelea ama wana mwendelezo wa kupata matokeo mazuri, na sio tu matokeo bali wamekuwa wakipata idadi kubwa ya mabao kwenye mechi zao mbalimbali ambazo wamekuwa wakicheza, hii ikionyesha na ikidhihirisha kwamba wao ni wakubwa. Kwa hivi sasa wanatarajiwa kufikisha miaka 90 katika tangu ilipoanzishwa timu hiyo, hii ikionyesha ni jinsi gani Yanga Sports Club ni miongoni mwa timu kongwe kweli kweli. Yapo mengi ambayo yanatarajia kwenda kufanyika, yatakwenda kujulikana, lakini miongoni mwa taarifa ambazo tumekuletea hii leo ni hiyo hapo. Tuambie bwana, kwa upande wako ukongwe wa Yanga kwa miaka yote ni mafanikio gani zaidi ambayo unayafurahia kwako wewe, lakini pia kwa taifa kwa ujumla?